Kwa majina naitwa Obadia Simon Mwaiparu, mwenyekiti wa Chadema Mbeya mjini. Nianze tu kwa kusema nimepokea ile budget ya serikali katika sura mbili tofauti, lakini nijikite katika eneo moja. Eneo ambalo nitajikita mimi ni eneo linalohusiana na masuala ya kufuta ile motor vehicle. Watu wengi wameishangilia, lakini hawakuweza kutambua side effect ya ile kufuta ile motor vehicle. Imefutwa motor vehicle, lakini diesel imepanda, petroli imepanda. Maana yake imehamishwa kitu fulani kutoka sehemu fulani kimepelekwa sehemu nyingine. Hii ni katika hali ya kuwahadaa Watanzania kwamba tumeondolea kero ya kulipia magari, kero sijui ya kufanya nini, lakini hii swala la kulipia magari linamgusa hadi mkulima aliyeko kijijini kabisa. Linamgusa katika mazingira yapi? Linamgusa katika mazingira yafuatayo. Moja, ni pale atakapokwenda kununua mafuta ameilipia gari ya mkurugenzi atakaponunua mafuta ya taa. Lakini yule bodaboda atakapokwenda kununua petroli kwenye kituo cha kuuzia mafuta atakuwa amemlipia gari mtu ambaye ana gari nyumbani kwake ambaye inasemekana tayari ameshafutiwa. Sasa hiki nikianza kukitazama kwa kina, kinakwenda kuwagusa wananchi wa kipato cha chini. Sasa hatuwezi tukasema kwamba serikali imesaidia, ila imeongeza mzigo kwa Watanzania wa kipato cha chini. Nafikiri nifikie tu kusema kwamba hii bajeti binafsi sijaipenda.
Shida kubwa, ndugu zangu waandishi wa habari, sio upangaji wa bajeti. Shida kubwa ni kuitekeleza bajeti. Hii ndio shida kubwa, kwa sababu wewe ukiangalia serikali kwa safari hii imetekeleza bajeti ya safari hii ni mpaka sasa hivi ni kwa asilimia 30 na ngapi? 39, 36. Ndio tumemaliza mwaka hivi. Kwa hiyo issue Watanzania wajue, sio issue kupanga bajeti. Issue ni kuitekeleza ile bajeti. Tunaposema kwamba safari hii utajenga viwanda, issue ni kukiona kiwanda, sio kuwa kwenye kablasha. Kwa hiyo ndio maana nilisema nachelea kutoa comments zangu waheshimiwa waandishi wa habari, lakini baada ya wiki moja tukikutana sasa nitakuwa nimesoma, nimejiridhisha na nitasema kuna matatizo wapi na wapi kuzuri zaidi. Asante sana.